Lofty Matambo yuko katika sehemu hiyo kutuarifu na kile kinachoendelea hivi sasa. Lofty, labda kufikia hivi sasa ni saa 10 na dakika 35 saa za Afrika Mashariki, kunaendelea nini katika ukumbi wa Bomas?
Naam, shukran sana mwenzangu Manzu. Kusema kweli, kutoka kilindi cha kuhesabu na kutangaza matokeo ya urais hapa katika ukumbi wa Bomas ni kwenye shughuli nyingi si haba, haswa kuanzia adhuhuri hadi sasa tukielekea alasiri. Muda mfupi uliopita tumeshuhudia baadhi ya vigogo wa NASA wakifika hapa kama James Orengo na wengineo ambao walikuwa wanakuja hapa labda kuangalia hali inakwenda namna gani. Kumbuka James Orengo ndiye mwandamizi wa kuangalia ama kama ajenti mwandamizi wa muungano huu wa NASA, haswa mgombezi wa urais. Kumbuka vile vile tumeshuhudia hapa madaktari wawili wakisalimu amri na kusema kwamba tosha katika hali zao, ambao wametoa hoja za haja tu ni kwa nini wanasema ni basi. Namzungumzia Daktari Kavinga Kaluyu hapo jana na hii leo Daktari Ekuru Aukot. Kusema kweli tuko ange, tuko ima na wima kuweza kukuletea matukio haya yote ambayo yanajiri hapa, na mbali na kukuletea tu tunayachambua na kuweza kuyaweka shwari na katika hali ya kwamba wewe mtazamaji utakuwa unayafahamu, na ndio maana sasa hivi najiunga na wachanganuzi wangu Oliver Kipchumba. Hujambo bwana?
Sijambo ndugu yangu.
Ambaye ni mchambuzi wa siasa, na vile vile George Morara ambaye ni naibu mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya kushughulikia masuala ya haki za kibinadamu. Karibuni sana.
Asante Bwana Lofty.
Aha, unakula za hewa. Tukianza tu kwanza kufikia sasa, kila mtu hata Manzo ameuliza ile swali studioni, je, wale wachanganuzi pale wanakubaliana na hali ilivyo? Je, nyinyi pia kama mlivyofuatizia shughuli nzima haswa kukagua na kuhakiki hizi fomu 30A na 34A na B, kwako George, unakubaliana na hali ilivyo? Unafurahia?
Naam, Bwana Matambo, nilivyosema nilipokuwa katika studio zenu hapo awali ni kwamba mchakato mzima wa uchaguzi una sehemu mbili ama vipindi viwili ambavyo ni muhimu.
Naam.
Kipindi cha kwanza ni kile ambacho sisi kama Tume ya Kitaifa tumeshabikia. Ni kipindi ambacho Wakenya walijitokeza kwa wingi, wakafika pale, wakastahimili hali ya kibaridi kikali, mvua na mambo mengine, na wakapiga kura.
Naam.
Kipindi cha pili ambacho pia ni cha muhimu zaidi na ambacho katika taarifa yetu ya awali leo tumekiguzia ni kile kipindi cha kupeperusha matokeo na kuyatangaza kirasmi. Kwa hivyo kwa sasa hivi sisi kama tume tumesema kwamba tuliridhishwa na awamu ya kwanza na tunasubiri kwa karibu kabisa ulivyosema kwamba zile form 34A na 34B zinakaguliwa vilivyo katika ukumbi huu wa Bomas, na hatuna tashwishi kwamba ikiwa mambo yatakuwa ni ule mrengo ambao tulifuata katika kipindi cha kwanza, basi sisi kama tume tumesema kwamba form 34A na 34B zikikaguliwa na wote ambao wako hapa hivi, washikadau mbalimbali, wanasiasa wenyewe, basi nafikiri kwamba sisi kama nchi tutakuwa tumepiga hatua kubwa katika uchaguzi wetu.
Naam. Uhakiki wa kukagua hizi fomu ukoje?
Nadhani nakubaliana kwanza na waangalizi wa kimataifa na wote wa hapa nyumbani.
Naam. Naam, Oliver, nitakukata kidogo, nafahamishwa kwamba kule NASA tayari wako tayari kutoa hotuba yao moja kwa moja, mtazamaji, na kupeleka kule. Tusikize kunani.